Ananunua tiketi, kama anasafiri atalipia tiketi yake, kama ni ndege, kama ni gari atalipia, ataenda kukaa hoteli, ataenda kuiangalia timu yake, atarudi, atasafiri. Tofauti na upande wa pili, unaelewa? Wenzetu wanajaliwa kupewa kila kitu. Watapewa usafiri kutoka kwa viongozi, watakatiwa tiketi, wataambiwa mpo wangapi, tuko 30, kama ni mabasi mawili atatoka mawili, watapewa kila kitu. Unaelewa? Na ndio maana hata unaona mechi zao kubwa, kwa kuangalia wingi wa mashabiki wao, hawana kipato, hawana uwezo wa kujitoa kwenda uwanjani, zinakuwa free kwenye uwanja. Unaona mechi zao zinakuwa za bure. Unaona? Tofauti na Simba, lini niambie wewe miaka hivi ya karibuni ulishaona Simba kwamba kwa Mkapa, Benjamin Mkapa, uwanja ambao unaingiza watu zaidi ya 60,000. Unaelewa? Simba anaruhusu kwenye mechi zake kubwa za kimataifa mashabiki waingie bure. Kitu hicho hakipo, lakini yes.
Na shabiki sio jukumu lake kuingia bure. Shabiki anatakiwa uchangie timu.
Yes, kumbe uko vizuri unanielewa blaza. Shabiki, unavyokuwa shabiki, unavyokuwa mwanachama, kazi yako ni kuinua klabu yako, kuitoa pale iliko na iende mbele zaidi. Kwa hiyo unavyoingia bure, ina maana ule mzigo wote ule unaubebesha klabu yako. Unaelewa, malipo ya uwanja, kwa sababu viwanja sio, hakuna klabu yenye uwanja hapa. Unaelewa? Kwa hiyo unabebesha kwamba mzigo mkubwa unaubebesha klabu, walipe uwanja, walipe nini, kama vile unaona fujo zilizotokea, wamevunja mageti, wamefanya nini, ile hesabu yote inaenda kwenye klabu. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba hakiwezi kutokea. Unaona, Simba sisi tunajitoa wenyewe. Unaona, unamkuta mwana Simba ana uchungu zaidi anavyoizungumzia timu yake. Unaona? Sasa viongozi wetu wasituchukulie kwamba sisi tunaozungumza klabu yetu tunawaomba wao wakae pembeni kwamba wameshashindwa. Katoka GB 64 hapa katoka kuzungumza kwamba viongozi wajitathmini. Hakuna cha kujitathmini. Msimu uliopita walijitathmini na wakatuambia msimu huu hakuna kombe litakaloachwa. Mimi nikumbushe kwamba Try Again alizungumza na akaja akatuomba hadi msamaha. Akasema msimu unaokuja Simba itakuwa bora zaidi, tutasajili wachezaji bora zaidi, unaelewa? Na Simba itakuwa imara zaidi, tutachukua mapema sana kwenye, yani mapema sana pengine mzunguko wa kwanza tu. Unaona, ligi kuu tutakuwa tumeshaichukua tayari, ligi kuu ya ndani. Unaona, ya bara, unaona tutakuwa tunafanya tumeshaichukua tayari. Kwa hiyo unaona kwamba mazungumzo yake aliyoongea, ndio maana mimi kama Nyami Simba nilishatoka hadharani, nilisema niliyakataa. Nilipigiwa simu na wanachama wengi wa Simba na baadhi wengine mimi walinichukia, wakasema kwamba namtukana mzee Try Again kwa sababu mimi niliukataa msamaha wake na niliukataa zaidi. Unaelewa? Wakaniambia unamtukana, sijui Nyami Simba hivi na hivi, unatumika na viongozi, sijui hivi na hivi, tutakukamata mechi fulani, sijui hivi na hivi. Yaani vitu vilikuwa vingi sana. Lakini kiukweli leo hii wanaona vile vitu vilivyotokea. Yaani kile nilichozungumza ndo kinatokea sasa hivi. Kama kiongozi mkuu ambaye ni mwekezaji wetu anazungumza kwamba yeye anatoa pesa za usajili, alafu hawa viongozi waliokuwepo huku chini ambao wao ndo tunasema wao ndo watendaji wakuu hawazungumzi, unaelewa? Utasemaje kwamba Mohamed Mo Dewji haitendei haki Simba? Shabiki wa kawaida, mtu wa kawaida, ni ngumu kuzungumza hicho kitu kwamba haitendei haki. Kwa hiyo itabaki pale pale kwamba Mohamed Mo Dewji anatoa pesa, hawa viongozi wa chini wanakula pesa, wanaitumia pesa sio kwa manufaa ya klabu, wanaitumia pesa kwa manufaa yao binafsi. Unaelewa? Na ndio maana unakuta vile vitu vyote alivyoahidi mwekezaji kwamba ataichukua Simba Sport, atafanya hiki, atafanya hiki, havifanyiki kwa sababu viongozi waliokuwepo hawawezi kuvisimamia. Na kama mwekezaji hawezi kutoa pesa yake kwa viongozi waliokuwepo, ameshaona udhaifu kwamba uliopo. Kwa hiyo lazima wajengue, wakae pembeni, waje viongozi ambao wenye weledi anaweza akasonga nao ugali mmoja na wakakaa wakala.
Kwani Salim Try Again yuko Simba kwa niaba ya nani?
Try Again yuko kwa niaba ya Mo. Sawa eh? Yuko kwa niaba ya Mo.
Unafikiri anaweza akatetea maslahi ya Simba akaacha maslahi ya Mo?
Lakini ni ngumu, lakini tunazungumza kitu kimoja hiyo hivi. Unaelewa? Simba Sports Club, mimi na bahati nzuri nakaa na wazee wazee wa Simba wengi. Kwanza kuna mfumo ambao Simba hapa katikati wamesha uharibu fulani. Viongozi walikuwa wanatokana na chimbiko. Chimbiko letu sisi ili tupate viongozi, chimbiko letu linaanzia kwenye matawi. Unaelewa? Unapomuona labda GB 64 anatoka kwenye tawi, unapomuona Nyami Simba anatoka kwenye matawi, unapomuona nani. Kwa hiyo hata kiongozi anatoka huku chini. Unaelewa? Kwenye matawi. Na ndio maana zamani ukija ukimwangalia mzee wetu kama mzee Dalali anatoka kwenye tawi. Unaelewa? Ukimwangalia mzee Mwina Kaduguda anatoka kwenye tawi. Unaelewa? Yaani wale wazee ambao unaona viongozi wa Simba wote wanajulikana. Unaelewa? Lakini hivi karibuni tumeletewa viongozi ambao hata mtu ukimuuliza huyu kiongozi anatoka wapi, mtu amjui. Unaelewa? Na ndio maana wana Simba sasa tunakuja tunasema hawa viongozi hawatufai, hatuwezi kwenda nao njia moja. Tayari wameshaanza kutupotosha. Juzi tu tumeshinda na Azam, tulikuwa tunaongea lugha moja kwamba Simba yetu ya moto, mechi zinazokuja mbele zote sisi tutashinda. Unaelewa? Kwa sababu tunahitaji nafasi yetu ya pili. Unaelewa? Na wote tulikuwa tunazungumza hivyo. Mechi inakuja na Kagera, wenzetu tayari wameshaanza kutubagua. Unaelewa? Kwamba nyinyi tutawalipia kila kitu, tutaenda na nyinyi. Lakini nyinyi mtajijua nyinyi wenyewe. Ina maana tayari umeshaanza kutengeneza ubaguzi. Unaelewa? Kama una watoto wako sita, baba umekuja na unga wako robo, songeni mle pamoja. Huwezi ukasonga hao akalia chumbani hao ukawaambia eti nyinyi leo chakula hakuna. Kitu hicho hakipo. Simba Sports Club inakufa juu ya uongozi huu. Unaelewa? Na mimi nawaambia sumu kubwa ya Simba Sports Club, nawaambia kabisa, mimi nasemaga sifichi. Unaelewa? Sumu kubwa ya Simba Sports Club ni hawa viongozi ambao hawajifichi, wako wazi. Hawa viongozi watoke. Nashangaa Fujo zote, kurupushani zote, bado wamekaa wameng'ang'ania. Hivi kweli mtu unaipenda Simba yako kwenye moyo kabisa, unaiona umepewa taasisi uiongoze, taasisi ya mpira, taasisi hii inahitaji maendeleo. Moja ya maendeleo kwanza kushinda mechi zake kwenye pitch, wachezaji bora, unaelewa? Wachezaji wanahitaji mishahara yao bora, unaelewa? Kuimarisha ile nguzo ya mashabiki kuwa taasisi bora zaidi, unaelewa? Hivi vitu vyote havifanyiki. Wewe kiongozi unafanya nini? Eh? Unasema leo kwamba timu hii tunaiongoza, lakini labda mwekezaji anatususia. Anawasusiaje na wakati mwekezaji anakuambia pesa anatoa? Wewe unasemaje leo mnasusiwa kivipi? Kwa hiyo mimi niseme Simba Sports Club inafia kwenye mikono ya Try Again, Mangungu pamoja na Kajuna. Hawa wanaimaliza Simba Sports Club na malengo yao hasa tujui ni nini. Mimi niseme kitu kimoja tu ambacho hicho hata wao wakikaa sawa, watajikumbusha kwenye akili zao. Wanasema kilio cha watu wengi sawa ni kilio ambacho chenye tathmini kubwa zaidi. Kama hawawezi kujitathmini wakati huu, hawa viongozi wanaweza wakatoka kwa kitu kibaya. Unaelewa? Sisi hatuwaombei, wana familia zao. Unaelewa? Wana familia zao. Sawa. Na sisi mashabiki tuna familia zetu, lakini sisi kilio chetu kikubwa, kuna mzee wangu mmoja akasafiri kutoka Morogoro, ana uchungu na timu. Akaja, unajua ukikaa kijijini media kubwa sana unaona ITV, akaja mpaka jengo la ITV. Akafika jengo la ITV anakwambia mimi nataka niizungumzie timu yangu na uchungu na timu yangu. Katoka zake Morogoro kasafiri mpaka huko anataka aizungumzie timu yake. Kwa nini asiende kuzungumza labda klabu ya Simba haijui? Sipo. Lakini anajua nikienda kuzungumza maoni yangu hayatabebwa. Sawa? Eh? Kwa watu wana uchungu na hii timu. Sio wao wanaokaa pale wanajimilikisha timu, wanatembea tunafungwa pale goli 5, wanatoka wanajifungia tintedi, ulinzi mkubwa, wanaondoka. Hii inasaidia nini? Hii ni timu ya furaha. Sawa? Kiongozi inabidi timu yako, unajua hakuna kitu kizuri. Mimi katika viongozi wote wa Simba nilikuwa namkubali sana Nkwabi. Alivyoona vitu haelewi alikaa pembeni mapema tu. Unaelewa? Hakutaka mambo mengi. Unaelewa? Jamani mimi nakaa pembeni. Endeleeni na Simba yenu. Ndio kiongozi inavyotakiwa. Unaelewa? Kiongozi yoyote ndio inavyotakiwa. Unavyoona umepewa taasisi uiongoze, huwezi kuiongoza vizuri au kuna vitu unaviona viko ovyo, kaa pembeni. Babla alivyoona Simba haiendi sawa, alikaa pembeni. Nyinyi wakina nani mnaing'ang'ania? Unaelewa? Na ndio maana sisi tunasema wana faida kubwa na maslahi makubwa sana ya Simba Sports Club, na ndio maana tunasema kwamba hata inaonekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaletwa ili wapige pesa. Leo hii sisi tunaongea lugha moja, tunasema tunamtaka Mgunda mumletee wachezaji wazuri. Msajili wachezaji wazuri mumletee Mgunda pale. Mwambie Mgunda timu hii hapa. Sawa? Wachezaji wazuri hawa hapa. Sawa? Afu tumuone Mgunda kwenye hatua zake atatufikisha wapi? Sawa? Lakini leo hii mtu anakwambia Mgunda, kipindi analetwa Robertinho, Mgunda alikuwa amecheza mechi zake, hajawahi kupoteza mechi. Unaona? Alisale si mechi mbili, unaona, na zingine zote akawa ameshinda. Analetwa Robertinho, sio? Analetwa Robertinho, Mgunda anatoka. Robertinho naye kacheza, hajacheza vibaya mechi zake, anatolewa na anatolewa kwa fala kwa ajili ya viongozi. Kwa nini tunafukuza makocha? Hawa viongozi wanafanya nini? Kwa hiyo niseme kwamba tathmini yetu sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club wote sasa hivi, maana sasa hivi mashabiki wa Simba wote kilio chetu kikubwa ni juu ya hawa viongozi.